Ile wiki ya funga mwaka tulispend tukiangalia kwa nini mwanadamu anakula chakula, makundi mbalimbali ya chakula ambayo mwanadamu anakula na faida zake ndani ya mwili. Na lengo ilikuwa ni twende tuelewane ili tuweze kufika kwenye video hii, tiba lishe ya recovery ya stroke. Mambo, it's Dr. Florence Kanozo. Awali ya yote nikutakie heri ya mwaka mpya 2026, lakini pia niwie radhi, hii video ilibidi kufikia jana, ila kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu inakufikia leo, ambapo tunaenda kuangalia tiba lishe katika recovery ya stroke. Karibu. Kwenye stroke we have to consider two things. Cha kwanza ni mechanical stress, cha pili ni metabolic processes. Hivi vitu viwili vikiwa monitored ndivyo ambavyo vinaenda kupelekea neuroplasticity. Unakumbuka ile video ambayo nilikuwa naongea ni kama I'm excited kuhusiana na ubongo? Ile process niliyokuwa naelezea ambayo ilikuwa inanifanya niwe very excited, that is neuroplasticity. Sasa ili neuroplasticity itokee kirahisi or kwa haraka, then we have to make sure tuna monitor mechanical stress, manake physical movement, lakini pia metabolic processes. Kwenye mechanical stress, hiyo ni physiotherapy, mazoezi. Tulishazungumza about that. Hii video ni namna ya kumonitor your metabolic process, which is tiba lishe. Sasa tuzungumzie ubongo unapenda vyakula gani na tiba lishe ya stroke ni ipi haswa. Ubongo wako unahitaji sana glucose, na glucose ambayo ni sahihi kwa ubongo wako ni ile inayotoka kwenye carbohydrates za kundi amylopectin B na C. Vyakula hivi ni jamii ya kunde, maharage, mbaazi, jamii ya maboga na butternut, boga lishe, jamii ya mboga za majani. Also kuna aina fulani fulani ya ndizi na viazi ambavyo vinaanguka ndani ya jamii hii.